Waandishi wa habari, tunashukuru kwa kuitikia mwito wa kuja. Kutakuwa na uzinduzi wa mfumo wa huduma za wawekezaji kwa njia ya kielektroniki. Huu mfumo unaitwa Tanzania Electronic Investment Window. Mfumo huu umetokana na kuunganishwa kwa mifumo ya taasisi mbalimbali za serikali ambayo inashughulika na kutoa vibali na leseni mbalimbali kwa wawekezaji wetu. Pia mwongozo huo ambao utakuwa unatumika kwa hao watoa huduma nao utazinduliwa rasmi. Tunaita Investors Services Providers Guideline. Kwa hiyo mwongozo utakuwa nao umezinduliwa. Na mwisho kabisa, jambo jingine ambalo tunataka kuzindua ni kampeni maalum ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani pia wa nje. Kama mnavyofahamu kuna juhudi mbalimbali ambazo zinaendelea za kuweza kuvutia uwekezaji nchini. Na katika juhudi hizo, awali ya wote tunahamasisha kwanza wawekezaji wa ndani waweze kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali zilizoko nchini. Lakini pia kwa upande mwingine pia tunahamasisha wawekezaji wa nje kuja nchini na kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji. Kwa hiyo sasa tumetengeneza kampeni maalum ambayo inaonyesha nchi mbalimbali ambazo tutakuwa na programu hizo za kuvutia uwekezaji kutoka nje kuja ndani, lakini pia ndani ya nchi mikoa mbalimbali na shughuli mbalimbali zitakazofanyika ili kuweza kuhamasisha wawekezaji kuweza kufungua kuanzisha miradi yao ya uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji. Tunatazamia Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa mgeni rasmi wakati wa tukio hili.